Yes, bana, kikubwa shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba kila siku unachukua time na kutufuatilia katika matukio ambayo kila siku tunakuweka katika channel yetu hii ya G Media TZ. Bana, kama ni shabiki wa mpira hasa ligi kuu Tanzania bara, lazima unamtambua Papy Kabamba Tshishimbi, moja wa wachezaji ambao anafanya poa sana katika ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na kikosi cha Yanga, moja viungo ambao mwishoni mwa mwezi April kulikuwa na skendo ya kwamba anatamani kujiunga na klabu ya Simba, kitu ambacho katika msimu huu ambao umeanza, kama tunafahamu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alitoa tamko kwamba ligi kuu ya Tanzania bara itaendelea kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020, ambako mezani tayari tumeshapokea ratiba ya ligi kuu Tanzania bara. Vilabu vitaanza kulisakata kabumbu tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020, kitu ambacho ni kikubwa sana. Bana, Papy Kabamba Tshishimbi amekuwa ni moja ya wachezaji ambao amekuwa akiutamani sana Utanzania, alishaikukiri na kuzungumza ya kwamba endapo atapewa nafasi ya kupewa uraia wa Tanzania basi atakuwa tayari kukisakata katika timu ya taifa. Bana, ni kitu kikubwa ambacho Papy Kabamba Tshishimbi amekizungumza na si kauli ambayo kaizungumza mara moja katika interviews mbalimbali ambazo amefanyiwa. Amebahatika kurudia na kuizungumza kauli hiyo mara nyingi sana. Kikubwa ambacho Papy anakitamani ni kuwa raia wa Tanzania. Bana, siku ya jana kupitia akaunti yake ya Instagram kuna kitu ambacho Papy Kabamba Tshishimbi amekifanya na ndicho ambacho kimeleta behind the MIC. Kikubwa shukrani sana kwa kuwa ambaye amechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kuwa ambaye kila siku unatufuatilia katika matukio mapya tunayokuwekea katika chaneli yetu hii ya G Media TZ. Behind the MIC, behind the mic nimesimama the one and only the super special boy ambaye kila siku nakupa uchambuzi, nakupa habari, nakupa events pamoja na matukio ambayo ulikuwa uyafahamu. Siku ya leo kama nilivyokuambia, tutamzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi kutokana na ujumbe ambao ameweza kuandika katika akaunti yake ya Instagram, moja akaunti mama ambazo anazitumia sana akiwa hapa nchini Tanzania. Bana, kupitia akaunti yake ya Instagram Papy Kabamba Tshishimbi aliandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo ya kwamba wewe ni kiongozi bora, penda michezo, uongozi wako si wa taifa la Tanzania pekee bali mataifa mengine yanatakiwa yaige toka kwako. Asante. Pale akamtagi Magufuli, lakini vile vile akatagi Ikulu mawasiliano, bila kusahau moja ya watoa habari kutoka Ikulu ambaye anafahamika kama Gerson Msigwa. Bana, katika post hiyo baadhi ya watu ambao wamecomment ni kama Mwana FA ambaye kwa upande wake naye pia amependezwa na kitendo cha Papy Kabamba Tshishimbi. Kumbuka kwamba Mwana FA ni shabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Simba, lakini amekuwa ni moja ya watu ambao wanamkubali sana Papy Kabamba Tshishimbi kutokana na nidhamu, lakini vile vile kutokana na uwezo wake kubwa sana katika soka. Ndio maana wameenda kumuunga mkono katika kile ambacho alikiandika. Lakini haikuishia hapo, kuna jamaa ambaye anafahamika kama Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba, naye kwa upande wake ameweza kumpongeza Papy Kabamba Tshishimbi kwa uamuzi wa kumposti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika akaunti yake ya Instagram na kumwandikia caption kama vile ambavyo nimekusomea. Aliambatanisha na picha ya rais ambayo kavaa gwanda za kijeshi. Kumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ni moja ya nguo ambazo alizivaa siku ya nyuma na ni nguo ambazo zilimpendeza sana, na ndiyo picha ambayo imekuwa ikitumika mara nyingi kwa watu ambao wanaelezea ushujaa wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maamuzi ambayo aliyafanya ya kurejesha ligi kuu ya Tanzania bara inaonekana ni kitendo ambacho kimemfurahisha sana Papy Kabamba Tshishimbi, na hii inadhihirisha ni namna gani ambavyo jamaa bado anautamani Utanzania. Tshishimbi bado anatamani kuwa raia wa Tanzania kama vile ambavyo amezungumza na alisema ni kauli yake ambayo hatojutia kuwa raia wa Tanzania na kupata nafasi ya kucheza katika timu ya taifa na wachezaji kama kina Erasto Nyoni, mmoja wa wachezaji ambao anafanya poa sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini vile vile anatamani sana kuungana na Watanzania wengi.